Mambo vipi mtazamaji wa Wasamaria TV, ninakuletea habari za kimichezo ambazo zimetufikia hivi punde. Simba wanaendelea kuleta mgomo wa chini kwa chini. Mpaka sasa hivi hakuna taarifa yoyote ambayo imewafikia Watanzania na wapenzi wa soka kiujumla, lakini tu baada ilipofika saa 5 asubuhi siku hii ya leo ya tarehe 24, basi afisa habari Boimanda wa bodi ya ligi ametangaza umma rasmi kwamba Simba wameigomea presi, kwa sababu kawaida kabla ya siku ya mechi ni lazima itokee presi kwa timu zote mbili. Maana ya presi kwamba ni kuwaweka attention mashabiki na wadau wa kimichezo kwamba siku ya kesho kinafanyika kitu fulani ambako ni mchezo husika, lakini Simba hawakuweza kufika kwenye presi hiyo na hakuna kiongozi yeyote yule ambaye amekanyaga kwenye ardhi ya NBC pale iliyoko Posta. Kwa hiyo baada ya taarifa hiyo, msemaji wa bodi ya ligi Boimanda amesema kwamba hatua kali zitachukuliwa baada ya Simba kugomea hiyo presi, kuto kuwajulisha mashabiki na wanachama. Kwa kawaida mara nyingi sana ni lazima ufike mahali ambako palipoandaliwa na bodi ya ligi. Niongee maneno machache tu jamani. Nimechoka kwa kweli. Habari mtazamaji wa Wasamaria TV, langu jina ni Profesa Mandela, ninakuletea habari za kimichezo ambazo zimetufikia hivi punde. Simba wanaendelea kuleta mgomo wa chini kwa chini mpaka sasa hivi wa Tanzania, lakini pia na mashabiki wa Simba hawana taarifa rasmi kama siku ya kesho kikosi cha Simba kitaingia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ulioko jijini Dar es Salaam wilayani Temeke. Lakini baada ilipofika tu saa 5:30 asubuhi ya leo hii ya tarehe 24, afisa habari msemaji wa bodi ya ligi Bwana Boimanda ameitangazia umma kwamba Simba wameigomea presi, ambako kawaida yao kwamba kabla ya siku ya mchezo Simba na Yanga au timu yoyote ile lazima waweze kukutana kwenye benki ya NBC iliyoko pale Posta kwa ajili tu ya kuwaweka attention mashabiki na wapenzi wa soka wadau, sasa kwamba siku ya kesho kutachezeka timu fulani na timu fulani. Sasa mpaka ilipofika saa 6:20 rasmi, msemaji wa bodi ya ligi Bwana Boimanda ameweza kuahirisha mkutano huo kwamba sasa mandhari Simba wamegomea presi, hatua kali zitachukuliwa, ambako hatufahamu hizo hatua gani. Hatufahamu pia sheria kwamba unapoigomea presi kabla ya siku ya mchezo sheria gani itafuatwa kwa wakati huo. Yote tuwaachie ambao wanasimamia mamlaka ya soka, bodi ya ligi pamoja na TFF watachukua hatua gani baada ya Simba kugomea presi hiyo iliyokuwa imefanyika hapo NBC. Na ukitambua kwamba NBC ndio wadhamini wakubwa wa mashindano haya ya ligi ya Tanzania bara. Je, na kwa siku ya leo walikuwa wanasubiri kwamba hii presi ziweze kufanyika kwa timu zote mbili na waweze pia nao kutangaza biashara zao ambazo wanazifanya, masuala ya kibiashara, kukopesha walalahoi wa Tanzania. Kuna wengine hawafahamu kama kuna benki ya kibiashara ambayo inafanya kazi ya kuweza kuwanyanyua Watanzania, lakini leo walitegemea kwamba wamuone kocha wa Simba akiwa anawatia moyo au akiwa anawapa ramani na mtazamo wa siku ya kesho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Mchezo huo wamejipangaje, wamejiandaaje na wanauendaje? Maana siku ya kesho ndo dira na ndo taswira halisi ya kwamba nani ataenda kulichukua kombe la NBC la msimu huu 2024 kwenda 2025. Sasa kwa hali hiyo na taswira hiyo, Ni mamlaka husika ambayo yanasimamia mpira wa miguu watachukua hatua gani? Mimi na wewe nafikiri hatufahamu mpaka sasa hivi, lakini tusubiri tu, tusubiri sheria iweze kufata hatua yake badala ya Simba kuigomea hiyo presi. Kwa taarifa ambazo zimetufikia hivi punde kutoka kwa ripoti wetu ambako alioko kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, anasema mpaka sasa hivi imetamatika lisali 1:30. Simba hawakuweza kutokea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kufanya mazoezi ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo tarehe 25 ya mwezi wa 6 2025. Je, ni taswira gani ambayo sasa tunaipata ukifikiria kwamba tarehe 8 ya mwezi wa 3 Simba aliweza kugoma kupeleka timu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwa sababu tu ya kuzuiliwa kufanya mazoezi ya mwisho kabla ya mchezo halisi. Lakini leo tarehe 24 Simba wao wenyewe hawakuweza kufika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kufanya mazoezi ya mwisho, ingawa jana walituma barua kwamba tutafika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kucheza mazoezi ya mwisho kabla ya mchezo. Lakini mpaka sasa kwa mujibu ya ripota wetu aliyoko kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa anasema kwamba mpaka sasa ni lisali 1:30 Simba hawakuweza kujitokeza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kupambana na mazoezi kabla ya mchezo husika ambao wanakutana na Young Africans siku ya kesho. Sasa swali kwamba mgomo ule wa tarehe 8 ya mwezi wa 3 kwa Simba ulikuwa ni halali au ulikuwa ni wa kutengenezwa na kikundi fulani hivi cha wahuni ambao wametuharibia mpira wetu wa miguu na ligi yetu ya Tanzania kuweza kushuka thamani? Kwa sababu kama wao waligoma tarehe 8 ya mwezi wa 3 kutokupeleka kikosi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwa sababu tu walizuiliwa kufanya mazoezi siku kabla ya mchezo ambayo ilikuwa 7 kabla ya 8, walizuiliwa kufanya mazoezi. Kwa mujibu wa sheria, mgeni ni lazima akafanya mazoezi ile siku kabla ya mchezo. Sasa je, hii leo pia Simba wao wenyewe wameweza kugoma? Kwanza wamegoma presi cha kwanza, lakini pia sheria za mpira wa miguu hazimbani mtu, hazimlazimishi mtu kwenda kufanya mazoezi ya mwisho kabla ya mchezo husika. Lakini hili tunalizungumzia tu ni kwa sababu sakata ambalo lililotokea tarehe 8 ya mwezi wa 3 kwamba Simba wameigomea dabi kwa sababu wamezuiliwa mazoezi siku ya mwisho kabla ya mchezo husika. Sasa leo pia hii inatujengea picha kwamba kuna kitu ambacho kilichokuwa kimejificha ndani ya klabu ya Simba kwa sababu tu ya haya ambayo tunayaona, lakini tusubirie, labda wataingia saa 2 usiku au saa 3 kwenda kufanya mazoezi ya mwisho kabla ya mchezo wa kesho. Ni mimi Profesa Mandela, ninaendelea kukuletea kila kitu ambacho kinachojiri kuanzia usiku huu saa 12 hii mpaka kesho saa 12 asubuhi, lakini pia matukio yote ya uwanja wa Benjamin Mkapa utayafahamu kupitia hapa Wasamaria TV. Yote kwa yote tutaenda kukujuza sasa hivi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ambako tarehe 8 Machi kulileta taharuki kupitia tu Simba walivyogomewa kufanya mazoezi ya mwisho kabla ya mchezo. Ni mimi Mandela Hadison Chimwaga, ninaendelea kukujulisha habari zote za siku hii ya leo tarehe 24 mwezi wa 6 2025 kwamba nini ambacho kinachojiri. Je, Simba siku ya kesho wanaweza kupeleka kikosi kwenye pitch au kwenye ardhi ya Benjamin Mkapa? Mimi na wewe tuendelee kuwa subira, lakini nitakujuza kila sekunde.